Hapa penye tukulinda wananchi, vijana wanapewa opportunity and a chance not only to lead but also to be part and parcel of making the policies. Bwana SG, Senior Counsel, Comrade Babu Owino, the DPL and other leaders, where we are, I'll quote the famous quote from Mwalimu Julius Nyerere, alituambia akaambia Watanzania, ile ambayo tunatafuta ndani ya CCM, walipoikuta nje ndani ya CCM waliambiwa wanatafuta ndani ya CCM. Hii reform movement ODM leo iko kwa reformist. It is on those we call the conservatives. They don't care on the reform movement that we are having. Hii tunatafuta ndani ya ODM, tukitafuta ndani ya ODM, tukiikosa tutaruhusiwa labda tuitafute nje ya ODM, lakini hatutaacha ODM. Sisi ni wanachama, tutabaki hapo ndani ndani kabisa. Tuko humu vijana, vijana, huu ndo wakati wetu tuchukue kadi, na hiyo kadi tunaichukua, tujue tunaiweka kwa wenye wanalinda wananchi hapa. Asanteni.
Haya, wa mwisho, watu wakae chini tafadhali. Kuna viti ya kutosha pale, tafadhali tafuta kiti uketi. Hata wao ambao wamekaa hapa. Tafadhali kaeni chini tu. Kuna nafasi ya kuzungumza, kila mtu atapewa nafasi.
Wananchi power! Wananchi power! Sisi ndio, sisi ndio na Babu kwa sababu mimi naitwa Modi kutoka huko Embakasi East, na tunasema hatutambui hiyo NDC ambayo wanasema kwamba iko huko Jamhuri. Na ya mwisho nasema kwamba Bwana SG Sifuna, tunakutambua, tuko na wewe, tuko gangari, na tunasema ya mwisho kwamba uitishe the original NDC. We want to elect Babu Owino kama party leader na Edwin Sifuna kama SG. Vijana power! Asante.
Haya, naomba machairman wetu wa ODM waje tu kwa dakika moja wasalimie. Nimeona chairman wa Meru, karibu hapa juu tafadhali.
Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana. Na inawezekana. Mpya inawezekana. Ambayo kuna raha na ustawi, na inawezekana.
ODM. Hebu vijana tusiweke sauti. ODM. Mimi ndio mwenyekiti wa chama cha ODM Narok County. Jina langu ni Kaza Roho Torome. Nataka kusema ya kwamba na ninaomba SG wetu Edwin Sifuna, wacha tuseme wazi, hii chama ya ODM tulianza, niko mwanzilishi wa hii chama cha ODM. Naomba watu wengine ambayo wanataka kuweka kwa mfuko chama cha ODM, na ni chama kubwa, haiwezekani hata kidogo. Nyingine, ile NDC mnapanga huko ni fake kabisa. Wapi mambo ya Youth League? Mumefanya election ya Youth League? Mumefanya election ya Women League? Mumefanya election ya disability? Sasa itawezaje kuwa NDC ya ukweli? Hiyo ni sheria ya chama. Lingine nataka kusema ya kwamba wale wako huko wanatafuta viti.
Tulifanya uchaguzi kutoka polling station, tukaenda ward, tukaenda constituency, tukaenda county. Kwa nini nyinyi mnaogopa uchaguzi huko national? Kwa nini mnaogopa? Tufanye uchaguzi ya ukweli. Wale ambao wanataka kufanya ukarabati yao haiwezekani. ODM inasema Orange Democratic Movement. Wache kuwe na demokrasi. Ule mtu anataka pesa, enda kwa pesa, lakini demokrasi ya wananchi hapana finya. Tunasema hiyo haiwezekani.
Kijana msilale, lale lale, kijana msilale, Bado mapambano, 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 bado mapambano. Basi nawachia nikisema hivi, pale Nairobi nimetembea Tom Mboya Street, mahali vijana wanapiga rangi, mambo yao yote imebomolewa, wanakalia mawe, wanakuambia yote imebomolewa, wanakalia mawe, wanakuambia ukae kwa mawe upigie rangi. Hiyo ndio broad base? Haiwezekani. Kwa hivyo nataka kusema tusimame gangari kwa ODM, na Maasai wanasema haiwezekani kama hakuna demokrasi.
ODM! ODM! Mimi naitwa Jojo Kanda, chairman wa Siaya. Mimi ninatambua ODM NDC ambayo imeitwa na SG wetu Sifuna, si ndio? Sifuna ndio bado SG. Ile NDC ingine hatutambui, ile ni ya uongo na kweli. Hatuwezi kuja na tunazuiliwa hapa nje kwa gate. Kuna chairman kama 10 wako nje wamezuiliwa na polisi. Tuko hapa karibu na chairman 20 na tuko hapa nje kwa gate. Sisi tunasema kwamba hatuwezi tukaungana na chama ile maadili yetu yake sio sawa na yetu. Sisi hatuwezi kubali chama chetu kiuziwe ule mtu Kasongo. Auziwe asiuziwe? Auziwe chama. Sisi tuko na Sifuna, tuko na Orengo, tuko na Osotsi na Babu, ndio tunatambua viongozi wetu wa chama. Asanteni.
People's power. People's power. ODM tuko tayari. Majina yangu naitwa Jacob Munoru. Mimi ni chairman wa Meru County. Mimi ni chairman wa Meru County, na Meru County sisi wote tuko Sifuna. Sisi wote ni Sifuna. Mahali ambapo deputy president wa nchi anatoka, watu wote wamesema sisi ndio Sifuna. Kwa hivyo mjue ya kwamba we are the people, sisi ndio watu, sisi ndio Sifuna, sisi ndio tunasema, sio watu wengine wanatusemea. Asantini sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
ODM! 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 Kuna kitu nitamwambia. Kunasemekana harusi tunayo hatuna. Sasa ni NDC tunayo ama hatuna? Hatuna. NDC tunayo ama hatuna? NDC tunayo ama hatuna? Haya, sasa nasema hivi, nani kama Sifuna? Hebu niwaulize jameni, president anapimwa na kilo ngapi? Hebu niwaulize, kati ya Ruto na Sifuna wakipimwa, nani yako mnono kuliko mwingine? Nani yako mrefu kuliko mwingine? Nani anaweza ongea mambo mazuri ya kusaidia wananchi kuliko mwingine? Basi nani kama Sifuna? Hatuna mwingine. Sifuna anatosha hata kiti ya pre. Sifuna anatosha kwa kiti yoyote, si ndio? Kwa hivyo msitisiwe na Ruto. Ruto ni kitu kidogo, sababu hata kwa uzito hamwezi. Nafikiri hata kama sijui hata hapa hamwezi, si kweli? Kwa hivyo Sifuna to. Mimi natoka kaunti ya Tharaka Nithi. Tharaka Nithi. Lakini wacha niwaambie Sifuna, kuna njamsi kidogo huko Tharaka Nithi, kidogo tu wameenda kwa ile mlengo mwingine, wako kule ati wanasema wako na mkutano. Wapi mkutano? Hakuna. Sasa Sifuna tunangojea tembee Tharaka Nithi aone kivumbi. Sifuna njoo hata kesho uone kivumbi. Nani kama Sifuna? Tuko pamoja.
ODM. Asante kwa majina, naitwa Rafael Wanyama. Mimi natoka kaunti ya Bungoma, mwenyekiti wa chama cha ODM Kanduyi, mahali Sifuna anaboma. So nataka kuhakikisha kwamba Kanduyi mzima ni Sifuna na Sifuna ni Kanduyi, na tuko tayari kwenda pamoja na Sifuna mahali atatuelekeza. Na atatuelekeza wapi? NDC ambayo imeitwa na SG wa chama cha ODM. Mkutano ambao uko upande Jamhuri ni mkutano wa watu wa jeuri. Asanteni kwa kunisikiza.
Asante sana. Nimesema vijana tuende tulete wale chairman wengine ambao wamefungiwa pale nje. Mtawaona hapa wote. Mtawaona hapa wote.
Haya. Waingie. Vile tuliingia ndio wanafaa kuingia. Sisi sio waoga bwana, si ndio? Na DJ Spider. Wapi makofi ya Spider? DJ wa baba huyo. Haya, tusikize youth leader alafu tuingie kwa hawa viongozi ambao wako hapa. Kuna wabunge wengi hapa, wengine ni marafiki wa chama cha ODM, wamefika kwa ajili ya kuonyesha solidarity na chama cha ODM ambacho kinaamini maadili ya baba Raila Amolo Odinga. Dakika moja.
ODM. ODM. Sijasikia hiyo sauti tafadhali. Mumeogopa? Sisi sio waoga bana. Hebu toeni sauti. ODM. ODM. Nataka wale wako kwa ile bandia wasikie. ODM. ODM. We are here. I'm Harrison Ambuko, youth leader ODM Vihiga County. We are here, 20 of us. Wengine wamefungiwa huku nje. What I want to say that we are part of an ideology that Baba left with us. And for that reason, let us just take 1 minute to remember those heroes, Rex Masai, Albert Ojwang, and the others who were persecuted for this freedom that we are fighting for. 1 minute tutoe kofia. Thank you so much. Thank you so much. So I want just to speak one thing. We are here as young people, and we are being told that we are the mass. Na sisi tuko kadi. Na nataka kuambia kitu moja. We are here because of the ideologies that Baba left with us. We are not part of the rhetoric, the scripted rhetoric of Tuko Power. Wangapi wako hapa kwa ideology ya Baba? Nione tu kwa mkono tafadhali. We are not part of that rhetoric, scripted rhetoric of Tuko Power. Asanteni sana.
Haya. Sasa kipindi ambacho kitafuata nataka nimuite Deputy Party Leader Mheshimiwa Godfrey Osotsi, utatuitia viongozi ambao wako hapa waweze kuzungumza. Karibu. Tafadhali tupeane njia hapo. Asanteni sana. Asanteni.
Nataka tuende kwa haraka sana kwa sababu tuko na mpango ingine ambayo tutawaambia, lakini wacha niseme Kenya yote ikisikia kwamba sisi tumekuwa tukisema kwamba chama cha ODM anaongoza kimenyakuliwa na William Ruto. Kama iko
Pale Jamhuri Park na mkutano halali ambayo imeitishwa na SG iko hapa. Alafu Mheshimiwa Ruto ametuma maaskari, wamezuia watu wetu, wamezuia delegates wetu wa ukweli. Wale wengine wamechukua watu kutoka Kawangware, Kibera, wamewavalisha kofia, wanasema ni delegates wa ODM. Lakini delegates wa ukweli ni hao wako hapa na wengine wamefungiwa kule nje. Kwa hivyo tukitoka hapa, Wakenya mjue kwamba yale maneno tulikuwa tunasema kwamba chama cha ODM kimeuzwa, leo ndio ishara imeonekana. But we want to tell you, William Ruto, we are not going to give up. We will continue.
Tell you, William Ruto, we are not going to give up. We will continue fighting for the soul of ODM. Because we know your intention. Your intention is to eventually kill multi-party democracy in this country. That's your intention. We will not allow you to go that direction. And you will not succeed. Kwa hivyo vijana wetu, tunataka mchukue kadi. Tuko ka? Tuko ka? Haya, wacha tuendelee kwa sababu ya saa. Nitapea viongozi wachache wa chama cha ODM.
Ndio tuende kwa ile mpango ingine, si ndio? Ambayo tutawaambia. Kwa hivyo ningependa kuanza na Mheshimiwa Matata kabisa. Huyu mheshimiwa ati speaker ati anafukuza yeye bunge kwa sababu tuna kitu ameongea kwa TV, lakini amerudishwa bunge.
Mheshimiwa Kibagendi.
Asante sana. Asante sana DJ Spider. Wasee mpo? Mpo? ODM. ODM. Mimi leo nina furaha sana kuwa hapa. I'm inspired by the governor of Siaya, James Orengo, ambaye ametuongoza kama team hii yetu. Imagine Orengo huyu, when I was just born, he was fighting for multi-party democracy in Kenya. Na hata leo anaendelea kupigania uhaki na usawa katika nchi yetu. Na pia nirudishe shukrani kubwa kwa deputy party leader wetu ambaye ni Godfrey Osotsi, pia kwa kutuongoza na kutembea na sisi kama vijana ambao tumeamua kutembea pamoja tuweze kubadilisha nchi yetu. We are wondering why our party ODM would want to associate with this kleptocratic and lunatic regime ambayo imeonyesha kuwa inaweza ua hawa vijana wote na mambo inaendelea ni kama kawaida. Nyinyi mtakubali turudishe hawa watu? Mimi mmeona nimekuwa nikipigania mambo ya afya. Kuna daktari hapa amezungumza mambo ya afya. The health sector in this country
Is messed up. The education sector is messed up. 600,000 young people who are supposed to join grade 10 haven't gone to school. Capitation ambayo inafaa kuenda kwa technical training colleges na university, pesa hizo hazijatumwa. Huyu William Ruto amepandisha budget ya State House kutoka 4.5 billion in 2022 to 17 billion today. Yet watoto kule Northeastern hawaendi shule kwa sababu there is no feeding program. Pesa yote William Ruto amechukua, ameanza kukuwa sponsor wa ODM. Hivyo ndio sisi tulilelewa. We will not allow ODM and those people that are walking around with their stomachs, ambao they want us to live with borrowed values. ODM ni chama ya kutetea raia. ODM ni chama ya kutetea wananchi, na ODM ni chama ya kuheshimu katiba, sivyo? ODM NDC inaitwa na Secretary General. Na Secretary General wetu ni nani? Secretary General wetu ni nani? Na ndio tunawaambia hivi. Wewe William Ruto, tulikuwa na 10 point agenda. Tukasema kuna moja hapo ya kusema mambo ya corruption iishe. Mambo ya corruption imeisha. Kwa hiyo 10 point agenda kulikuwa na ingine ya freedom of association. Hiyo mambo mnaona inatendeka, ndio mnawaona wanatuma polisi hapa. And we want to tell that legion of fearful members and William Ruto, we will not allow you one extra minute in power in 2027. Sivyo? Mimi nawashukuru kwa kuja hapa na nawashukuru viongozi wote kwa kuja hapa. Tuendelee kutembea pamoja na waambie pia Jumapili tutakuwa kule Mombasa, Tononoka Grounds. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, asanti, tunaenda kwa haraka. Mheshimiwa Babu Owino wakati atakuja atatambulisha wale viongozi wengine wote. Sasa wacha nimuite mzee wetu ambaye yeye ametusaidia kuandaa mkutano wa leo, Mheshimiwa Ruben Ndolo. Yeye ndiye alisema weka taa, weka taa.
Haya, haya, haya. Thank you, my brother.
Haya, sema jina yako in full na useme una propose. Kennedy Okeyo Ng'ondi, Speaker Nairobi, ana propose. Mahali seconder sasa, tupate seconder. Tupate seconder kutoka huko nyuma. Haya, second wewe huko nyuma.